Rafiki, karibu kwenye kipindi chetu leo cha Ongea na Coach, ambapo nimekuwa kushirikisha mbinu mbalimbali za kuweza kufanikiwa kwenye kazi, biashara na maisha kwa ujumla. Hichi ni kipindi ambacho mimi na wewe rafiki yangu tunazungumza pamoja, nikikushirikisha zile njia sahihi kabisa, hatua muhimu za kuchukua ili kuweza kutoka hapo ulipo sasa na kufika kwenye yale maisha makubwa ya ndoto zako, kufika kwenye maono makubwa, malengo makubwa ambayo umejiwekea kwenye maisha. Na ninachojua ni kwamba wewe rafiki yangu kuna kitu ambacho unataka kukifikia, kuna sehemu ambayo ni zaidi ya hapo ulipo sasa. Ndio maana niko na wewe pamoja kupitia Amka Mtanzania, www.amkamtanzania.com na Kisima cha Maarifa www.kisimachamaarifa.co.tz. Kwenye kipindi cha leo rafiki, nakwenda kuzungumza sehemu moja muhimu sana ambalo ni kwenye safari ya mafanikio, na nitakwenda kuambia jinsi ya kuvuka vikwazo na changamoto katika safari ya mafanikio. Utaenda kuangalia ni namna gani sasa utaweza kuvuka vikwazo na changamoto ambazo zinaibuka pale ambapo unaanza safari ya mafanikio. Na jambo moja ambalo nataka nikwambie ukweli kabisa, kabla sijakudanganya wala kukuambia maneno matamu matamu, ni kwamba safari ya mafanikio haijawahi kuwa safari rahisi. Haijawahi kuwa kwamba kila kitu kinaenda kama ulivyopanga. Haijawahi kuwa haina changamoto yoyote, kwamba kila kitu kinaenda tu unavyotaka mwenyewe. Haijawahi kutokea na wala haitakuja kutokea. Tunapanga mipango mikubwa sana, tunaweka malengo, tunajiandaa, lakini utakapoanza kuna changamoto. Utajifunza, utapewa ushauri mzuri, utakuwa na kila kitu, lakini unapoanza utakutana na changamoto. Labda mwanzo mambo yanaweza yakaenda vizuri kama ulivyokuwa unapanga, lakini unapofika mbele utakutana na changamoto. Na nachotaka nikwambie ni kwamba changamoto ni sehemu ya safari ya mafanikio. Ni sehemu kabisa. Yaani hauwezi kutofautisha mafanikio na changamoto. Hauwezi kutofautisha mafanikio na vikwazo. Na kwa sababu gani? Kwa sababu na kwamba kinachosababisha hata watu wanafanikiwa ni kwa sababu ya changamoto na vikwazo. Bila changamoto na vikwazo watu wasingehangaika. Kama ungekuwa unapata chakula, unalala, unaamka, ungekuwa unahangaika kwa nini? Au unahitaji, unapata fedha unahitaji muda wote, unapata kile unachotaka, mara nyingi usingehangaika. Lakini unapotokea changamoto ndipo sasa akili zetu zinafikiria, ndipo tunapata hamasa, tunapata nguvu ya kupambana ili tuweze kuvuka zile changamoto. Ninachokushirikisha leo ni sehemu ya kwanza kabisa kufanya kazi changamoto ambayo ni ndani ya akili zetu, ndani ya mtazamo wetu. Sababu watu sawa wanaweza wakawa wanafanya kazi moja au biashara aina moja, mmoja akutana na changamoto akaendelea kwenda, mwingine akutana na changamoto akakata tamaa akarudi nyuma. Sasa kinachotofautisha watu ni nini? Pamoja na mengine mengi, lakini sehemu kubwa kabisa ya kwanza ni ndani ya fikra zetu. Pale kwenye fikra, namna ambavyo tunachukulia changamoto ina mchango mkubwa sana ya kama tutaendelea au hatutaendelea. Na mtazamo mkubwa ambao watu wanao ni kwamba ukutana na changamoto basi haiwezekani tena. Huwezi kuendelea, umeshindwa, jaribu kitu kingine. Lakini na mtazamo sahihi ambao wanao wale ambao wanaendelea kufanikiwa ni kwamba changamoto au vikwazo ndio njia yenyewe. Kwamba kinachokuzuia wewe usiende ndicho unachopaswa ukivuke ili uweze kwenda. Kwa hiyo mtu mwenye mtazamo huu anapokutana na changamoto haiwi sio habari mpya kwake. Sio ushangae, sasa nitafanyaje? Anajua kwamba sawa sawa, kumbe ninahitaji kuvuka hili kwanza ndio niweze kufikia kule ambako nataka kwenda. Kumbe siwezi kufika kwa urahisi kama nilivyotaka. Na wanafurahi zaidi kwa sababu inapotokea changamoto wengi wanarudi nyuma, wengi wanakata tamaa. Kwa hiyo mbele kunabaki watu wachache ambao wamejitoa kweli kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo mtazamo wa kwanza ambao unapaswa kutengeneza rafiki yangu ni kwamba changamoto au vikwazo ndio njia yenyewe. Changamoto au vikwazo ndio njia yenye mafanikio. Changamoto au vikwazo ndio mafanikio yenyewe. Unajua watu wengi wanafikiri kwamba utaamka siku moja useme leo nimefanikiwa, leo nimefika kila kitu. Haitokei hivyo. Mafanikio sio ajali. Mafanikio ni mkusanyiko wa vitu vidogo vidogo ambavyo umevifanya mara nyingi kwa kujirudia rudia. Mwisho wa siku unaona kumbe nilitoka hapa leo niko hapa. Lakini hutaona, sio kama usiku kwamba alianza na 1000, alianza maskini sasa hivi ni tajiri, kama ambavyo habari zinavyoandikwa au vitu vinavyohamasisha. Alianza maskini akawa tajiri, lakini hapa katikati kuna mchakato umefanyika, kuna changamoto, kuna vikwazo, kuna kukatishwa tamaa Akafika pale ambapo amefika. Hawezi kusema sehemu moja akasema siku fulani ndo nilifanikiwa. Hapana. Bali katika kuvuka zile changamoto, katika kupiga kila hatua, ndio imepelekea mtu akafikia yale mafanikio ambayo unayaona sasa yamefikiwa. Kwa hiyo wewe rafiki yangu, popote ambapo unataka kufika, jua kabisa kwamba hautaamka asubuhi useme nimefika, kwamba umelala maskini ukaamka tajiri, umelala mtu mmoja ukaamka mtu mwingine. Badala yake ni mchakato wa kubadilika, ni mchakato wa kukutana na vitu vingine zaidi na zaidi. Kwa hiyo mtazamo wa kwanza, mafanikio ni njia, lazima uipite. Mtazamo wa pili muhimu sana ni kwamba mafanikio ni kama darasa. Hapa maisha ni kama darasa, kwamba hapa duniani ni kama tupo darasani, alafu tunapiga hatua kwenye maisha kama madarasa. Kama ulikuwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la saba, form 4, form 6, chuo, kwenda mbele. Unajua tabia moja ya madarasa ni kwamba ukiwa darasa fulani kwenda darasa la pili linalofuatia lazima ufanye mtihani. Hauwezi kutoka darasa moja kwenda jingine bila mtihani. Hata kama hautafeli, lakini lazima kuwa na mtihani wa kupima, je, huyu mtu ameweza masomo ya darasa la nyuma kabla hajaenda darasa la mbele? Lazima kuwa na mtihani. Sasa changamoto unakutana nazo kwenye maisha ndio sawa na mtihani kwenye darasa letu la maisha, kwamba hauwezi kwenda hatua kubwa ya maisha yako kabla hujaweza hatua ya chini ya maisha yako. Hauwezi kupiga hatua mpaka utakapomaliza hatua ya chini. Sasa unapokutana na changamoto, maana ndio mtihani sasa wewe wa kutoka hatua uliopo sasa kwenda hatua ya juu. Ukitatua ile changamoto utapiga hatua kwenda mbele zaidi. Usipoitatua maana yake unaishia kwenye darasa. Kwa hiyo sana mtu ambaye amefika darasa la saba akafanya mtihani hakufaulu au hakufanya mtihani, maana yake hawezi kwenda kidato cha kwanza kwa sababu hajafaulu darasa la saba. Na hivyo hivyo kila changamoto unakutana nayo ni kama mtihani wa kuvuka. Usipoitatua changamoto utabaki kiwango kile kile. Kama uko kwenye ajira umeajiriwa au kwenye biashara unaifanya na kipato chako ni kidogo, inapaswa kwanza ufanyie kazi changamoto ya kukuza kipato chako, kuongeza thamani ya kile unachokifanya, kuongeza kazi zaidi, chochote unachofanya. Lakini kama utakimbia ile changamoto ukasema, bana hii kazi ya kwanza tafuta sehemu nyingine kazi, utafika au ufanye biashara nyingine, utafika kwenye biashara mpya, utafanya, utafika kipato kiko pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili yako hujavuka darasa. Ni sana umeenda kukariri darasa sehemu nyingine, hujavuka darasa, hujafanya mtihani ukafaulu kuvuka kwenda darasa nyingine. Kwa hiyo changamoto unazokutana nazo kwenye maisha ni sawa na mitihani, ni sawa na darasa ambalo unapaswa kuvuka. Na usipovuka darasa utaendelea kurudia mtihani ule ule, utaendelea kurudia ile ile. Utakutana na changamoto hiyo, nenda popote. Hata kwenye mahusiano, changamoto unazokutana nazo kwenye mahusiano ni darasa, ni mtihani ambao lazima uvuke. Sasa kuna watu ambao hawapendi mtihani kwenye mahusiano, bana huyu ana mahusiano, bana huyu anasumbua mtu, ngoja nimwache nitafute mwingine. Alitafuta mwingine, baada ya muda changamoto tena zinakuja zile zile. Anaona haifai, niende kwa mwingine. Atahangaika na watu wengi, lakini changamoto ni kwa sababu gani? Kwa sababu hajavuka, hajafanya mtihani akavuka darasa, hajatatua zile changamoto na kufika kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoenda na safari yako mafanikio kuelewa kwamba changamoto haipaswi kukimbiwa. Kama kweli unataka kufika pale unataka kufika, changamoto ni mtihani ambao lazima uvuke ili uweze kufika kule ambako unataka kufika. Na iwapo hautafanya mtihani, hautavuka, utaendelea kubaki pale pale. Ni sawa na kuhama shule ukaenda sehemu nyingine, lakini darasa lako utauliza, ulishavuka darasa la saba, hujavuka, basi utarudi darasa la saba. Maisha yatakurudisha pale pale ambapo upo mpaka pale utakapochukua hatua kwamba nataka kupiga kwenda mbele zaidi, ukatatua ile changamoto na baadaye ukaachana nayo. Mtazamo wa tatu, changamoto haiendi popote. Hii nikwambie kabisa, kuna usemi kwamba mbuni akiona hatari anaweza kaamua akachimbia kichwa chake kwenye mchanga ili asione ile hatari. Ni sana ndivyo watu wengi wanafanya maisha. Mtu anaona kwa sababu hivi vitu siviwezi, ngoja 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 niachane nazo. Watu wanajitahidi kutoroka changamoto, wanajitahidi kuzikimbia, lakini huwezi kukimbia changamoto, huwezi kukimbia vikwazo, huwezi, unajidanganya. Watu wanakimbiaje hizi changamoto? Wanakuwa walevi. Nakwambia bana, ngoja ninywe pombe bana nipunguze mawazo. Acha nitumie pombe nisahau hata kidogo kwa muda mfupi. Wengine wanafanya wanaperuzi mitandao.
Mtu anakaa kidogo, kazi imekuwa ngumu, hataki kufikiria, anakimbilia Facebook, anakimbilia WhatsApp, anakimbilia Instagram kuangalia nini kinaendelea. Hiyo ni njia ya kutoroka changamoto. Wengine wanaangalia TV, labda wanaangalia filamu wanazozipenda muda mrefu. Mwingine anakula, kuna mtu anakula kwa sababu akimbia changamoto. Wengine wanaumwa, kuna mtu mpaka anatengeneza ugonjwa kwenye maisha yake ili aikimbie changamoto. Lakini kama tunavyojua, pombe itaisha, ulevi utaisha, changamoto iko pale pale. Utaperuzi mitandao utamaliza, utarudi changamoto yako iko pale pale. Utafanya chochote unachokifanya, lakini ukirudi changamoto inakusubiri, inakwambia karibu tuendelee na maisha. Kwa hiyo rafiki yangu, usijaribu kukimbia changamoto. Usijaribu kukimbia vikwazo vyovyote vile, kwa sababu havitaondoka. Vikwazo ni wewe, vinaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo usikimbilie kunywa. Kama una changamoto na tatizo, ndio unapaswa kukaa nalo, uumize akili, ufikiri kwa kina, utatue. Sio kukimbilia kunywa pombe, kutumia madawa ya kulevya, kuangalia TV, kuperuzi mitandao. Vyote hivyo havitakusaidia wewe kuweza kutatua changamoto. Dawa, tatua changamoto. Utaitatua, utaitoroka kwa muda, lakini baadaye itarudi, itaenda kukufuata popote pale ambapo upo. Kwa hiyo huu ni mtazamo mwingine sahihi sana ambao unapaswa uwe nao. Unapokutana na changamoto, kumbuka hivi vitu vikae kwenye akili yako. Yaani usianze kusema sasa nifanyeje na nini, hautapata majibu. Mtazamo wa mwisho kabisa ambao nataka ni kushirikishe leo kwenye changamoto na vikwazo ni kwamba hakuna jibu moja sahihi kwenye changamoto yoyote. Watu wamepitia changamoto wengi, watu watakushauri mengi kuhusu changamoto, watu watakupa uzoefu wao, lakini kila mmoja wetu ana njia yake. Kila mmoja wetu ana namna yake. Kila mmoja wetu kuna jinsi ambavyo anapeleka mambo yake. Na kila mmoja wetu hakuna njia moja ambayo itatatua changamoto ya kila mtu. Hamna kama niseme nguo moja ambayo hii nguo itamtosha kila mtu. Hamna kwenye changamoto na vikwazo. Kwa hiyo usijaribu kutatua changamoto zako na vikwazo vyako kwa kuiga moja kwa moja njia ya mtu mwingine. Lakini mbona fulani alifanya hivi na amefanikiwa? Mbona fulani alifanya hivi na amefanikiwa? Ni yeye, sio wewe. Kwa hiyo chochote unapokutana na changamoto na vikwazo, pokea ushauri, jifunze kwa watu, angalia watu wamefanyaje, lakini kaa chini wewe kama wewe, tafakari kwa ndani, angalia pale ulipo na angalia kule unakokwenda. Je, ni njia ipi ambayo unapaswa kuitumia kufika kule? Pamoja na ushauri mzuri uliopokea, je, unawezaje kutumia huo ushauri kuweza kufika mbali zaidi, kuweza kupiga hatua zaidi? Kitu kimoja ambacho nilikuwa nakusisitiza sana rafiki yangu ni kwamba hakuna mtu ambaye anakujua wewe kama unavyojijua mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anakujua wewe kwa undani, anajua fikra zako, anajua mtazamo wako, anajua malengo yako, mipango yako, vipaji. Hakuna mtu ambaye anakujua. Na wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza usijijue kama hujakaa chini na kutafakari na kujifikiria na kujichunguza kwa kina. Kwa hiyo kabla hujakimbia kutatua changamoto, ningekushauri sana ukae chini wewe na wewe, wewe na wewe, na maisha wewe umekaa na wewe, mnakaa mnazungumza, unafikiri, unatafakari kwa kina kuhusu changamoto na vikwazo unavyopitia. Halafu pata haya mawazo mengine sasa. Ushauri wa watu wanasemaje? Wengine walifanyaje? Na je, wewe unataka kufika wapi na utatokaje pale? Hili ni muhimu sana rafiki. Tena hili ni ambalo kama utaamua kuchukua hatua moja, basi chukua hii pekee, kwamba usikimbilie kukopi, kubeba vile vile kitu ambacho kilifanywa na mwingine kikamletea matokeo ambayo ameyapata. Utavurugwa, utakuwa frustrated kwa sababu utajaribu, mbona wao wanaweza wanapata mimi sipati, mbona wao wakifanya hivyo wanapata matokeo mazuri mimi sipati. Ni kwa sababu wao ni tofauti na wewe ni tofauti. Kwa hiyo rafiki, pata ushauri, pata maarifa mazuri, jifunze, lakini kaa chini, tafakari kwa kina na angalia ni hatua zipi ambazo unaweza kuzichukua. Rafiki, changamoto ni njia ya mafanikio. Kile kinachokuwa kikwazo ndio njia yenyewe. Lazima ukivuke ili kuweza kufika upande wa pili wa mafanikio yako. Ukisema siwezi, ukisema haifai, utakuwa umeahirisha, utakuwa umesimamisha safari yako mwenyewe ya mafanikio na hauwezi kupiga hatua. Kwa hiyo unapokutana na changamoto, hatua ya kwanza, kitu cha kwanza kufikiria ni kwamba navukaje hapa?
Natokaje hapa? Fikiria, je, huu mtihani nafauluje niende hatua nyingine? Usianze kusema sasa siwezi, kwa nini mimi ndo na kisirani, mbona kila kitu kinatokea kwangu? Uanze kulaumu wazazi, ulaumu serikali, ulaumu mwajiri wako, ulaumu mwenza wako, mlaumu nani. Yote haya hayatakusaidia, yatakupa burudiko tu kidogo kwamba uone, lakini hata hivyo sijisababisha mimi. Lakini mwisho wa siku utakapoenda kulala utakumbuka kwamba hujafanyia kazi ndoto yako. Siku utakayokuwa unamaliza safari yako maisha, utakumbuka kwamba ulikuwa na ndoto kubwa, ulikuwa na maono makubwa, hukuyafanyia kazi. Na hili litakuumiza zaidi wewe kuliko mtu mwingine yeyote ambaye umewahi kumlaumu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakushauri rafiki, chukua hatua. Changamoto ndio, unaendaje? Unatokaje pale ulipo? Na hii ndio inakuwa njia ya wewe kufika kwenye mafanikio. Karibu sana rafiki kwenye Kisima cha Maarifa. Kisima cha Maarifa ni mtandao ambao unakupa wewe maarifa sahihi ya kuweza kufanikiwa na kufanya makubwa kwenye maisha yako. Katika mtandao huu unajiunga kwenye kuna blog ambayo unatembelea, unasoma makala nzuri kila siku, na kuna makundi kwenye mitandao ya WhatsApp na Telegram ambapo tunajifunza kushirikishana mambo mbalimbali, madarasa ambayo yatuwezesha kupiga hatua na kufanikiwa zaidi. Kujiunga na Kisima cha Maarifa, nitumie ujumbe kwa njia ya WhatsApp ya namba 0717 39 62 53, andika Kisima cha Maarifa na nitakupa maelekezo ya namna ya kujiunga. Karibu sana rafiki, na kama ambavyo nimekuwa nakwambia, mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna ambaye anaweza kukuzuia wewe usifanikiwe, na wala hakuna atakayekulazimisha ufanikiwe. Ni wewe mwenyewe unapanga kuchukua hatua na